Nianze kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza matakwa ya Mkataba wa Afrika wa Haki za Binadamu na Watu. Ni serikali inayozingatia utawala bora na sheria katika kuwahudumia Watanzania bila upendeleo, dini, ukabila, jinsia na bila kujali vyama vyao vya siasa na misimamo mingine. Ndugu washiriki, lengo la kikao kazi hiki kama ilivyoelezwa ni kufanya maboresho kwenye rasimu ya taarifa ya utekelezaji wa Mkataba wa Afrika wa Haki za Binadamu na Watu wa mwaka 1981 na itifaki ya Mkataba wa Afrika wa Haki za Binadamu na Watu kuhusu Haki za Wanawake wa Afrika wa mwaka 2003. Madhumuni ya kikao kama ilivyoelezwa ni kukamilisha taarifa hii kwa kuweka maelezo na takwimu sahihi za utekelezaji kuanzia mwaka 2008 hadi sasa sambamba na itifaki ya Maputo. Taarifa ya haki jinai, taarifa ya Tume ya Haki Jinai plus taarifa ya kamati ya utekelezaji wa mapendekezo ya taarifa ripoti ya Tume ya Haki Jinai, vyote hivi ni input muhimu kuonyesha hatua mbalimbali zilizopigwa na nchi yetu ya Tanzania. Lakini ukienda mbele zaidi, sekta ya elimu, sekta ya afya, kwa namna ambavyo zimepanuka na kupeleka huduma karibu kabisa na wananchi. Lakini kwenye sekta hizi serikali imetoa kipaumbele kwa sababu inagusa haki za msingi za kutoa elimu, lakini haki za msingi za kuwapa watu afya. Mtaona serikali zetu zimekuwa zikiajiri madaktari, wauguzi, wafamasia na kadhalika. Lakini tutaona pia imekuwa zikiajiri walimu, wakada mbalimbali wa masomo mbalimbali kwenye shule zetu. Hizo zote ni hatua muhimu. Tumejikuta baadhi ya maeneo vijana wa kiume wanaanza kuwa liability kwenye jamii zetu. Nasema uongo jamani? Kwa hiyo upo umuhimu kama nchi tunapokazia haki za binadamu, haki za mtoto wa kike, haki za mwanamke, tusahau haki za binadamu, haki za mtoto wa kiume, haki za mwanaume. Kwa hiyo tusije tukawa siku moja tunaanza kutafuta haki za kuwaimarisha tena vijana wa kiume. Tunavyoimarisha za watoto wa kike twende nazo pamoja, kwa sababu watu wote wanategemeana. Wao wamependelewa miaka mingi, wamependelewa zamani, sio huyu anayezaliwa leo.